But still on that story about the Nane Nane protest, President William Ruto, who has embarked on a 3-day tour of the eastern region, has waded into the issue, warning those planning tomorrow's protest to ensure they observe peace. Now, the president spoke as he toured the county of Embu, accompanied by his deputy, Rigathi Gachagua, and other leaders from that region. Clement Masombo was also in attendance and now reports.
Weeks after announcing the formation of a broad-based government and appointing some senior politicians from the opposition's ODM into cabinet, President William Ruto has embarked on a 3-day tour of the populous Mount Kenya region, where he is expected to launch and commission several development projects.
Nimesema ya kwamba hatutaki tena siasa ya kugawanyana, tunataka siasa ya kuungana. Sisi wote tukae kama ndugu moja, dada moja wa taifa moja la Kenya.
On Wednesday, the president, accompanied by his deputy Rigathi Gachagua and other leaders from the region, visited Embu County, where he launched the tarmacking of 25 kilometers of Rukuriri, Katageri and Kanyuambora Road, which he said will help a great deal in transportation of farm produce to the markets.
Na nimesema vile vile kwa sababu tunataka kuleta watu wote pamoja, hakuna haja ya wengine kuwa nje, wengine ndani, wengine kando, wengine pembeni. Ndio nimesema juzi, nimesema niunde serikali ya kuleta Wakenya wote pamoja. Hata wale ambao walikuwa wanapiga kelele huko nje wakuje wasemee mambo yao hapa ndani. Mimi nisikuwe Zakayo peke yangu, watu wote wakuje hapa tukue Zakayo sisi wote.
It was also in Embu that the president launched the Last Mile Connectivity Program, from which 171 families will benefit from electricity connection to their homes, facilitated by the Rural Electrification and Renewable Energy Corporation. Other projects that the president launched included irrigation projects and the construction of markets.
Oh, na huyu mama unamjua?
Huyu? Simjui.
Hujui gavana wako?
Simjui, sijakuona.
Unamjua sasa.
Karibu sana huko.
Asante, asante sana mama Mwaniki.
Karibu.
Na mimi ningetaka niulize viongozi wote wote wenzangu, siasa mzuri ni hii siasa ya maendeleo, kwa sababu nikiuliza hawa wananchi, Mwai Kibaki president wetu alisema nini mwaka wa 2007? Hakuna anakumbuka, lakini kazi tunaikumbuka.
Soko ilianza jana usiku, imeisha sasa hivi na itaendelea tena kesho. So Your Excellency, this is a major economic hub for Embu County and even for Kirinyaga. Kwa hivyo umesaidia watu Kirinyaga, watu wa Embu, kila mtu ako kwa hii town. Wakamba, Wakikuyu, wa Embu, wa Mbeere wako wapi? Hapa.
Ruto also warned against disruption of peace, asking those planning the Nane Nane protest to uphold peace. The president's visit comes at a time when there is a heated debate in the country, with a faction of Kenya Kwanza MPs calling for the impeachment of Deputy President Rigathi Gachagua. The head of state, however, steered clear of politics on his first day in the region. He is also expected to visit Murang'a and Kirinyaga counties. Clement Masombo, KTN News.
Let's take you back to the story from the National Police.